Mheshimiwa Mwenyekiti, nina maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi karibuni tumemwona Mheshimiwa Rais wetu akitoa maelekezo kwenye wizara hii ya Maliasili kugawa baadhi ya maeneo ya hifadhi kwa ajili ya wakulima na wafugaji. Kwa mfano Kagera Nkanda, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo wananchi wa Kagera Nkanda wilaya ya Kasulu wapewe eneo ndani ya hifadhi kwa ajili ya kulima na kufuga. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini sasa Mheshimiwa Waziri asifanye maelekezo yale yale yaliyotumika kuwagaia wananchi wa Kagera Nkanda awagaie sasa na wananchi wanaozunguka maeneo ya Pakunda Pachambi na maeneo ya Ipuguru? Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu la pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa tunafahamu kwamba utaratibu wa uwekaji wa vigingi unatakiwa ufuate sheria na kijiji cha Kalilani na kijiji cha Sibwesa kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria. Je, Mheshimiwa Waziri akija akigundua kwamba GN hivi vigingi vilivyowekwa kwenye kijiji cha Kalilani na kijiji cha Sibwesa hakikufata taratibu, atakuwa yuko tayari kuondosha vile vigingi na kuviweka nyuma ili kupunguza migogoro iliyopo baina ya vijiji vya Sibwesa na kijiji cha Kalilani?
Mheshimiwa
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Hasna Mwilima kama ifuatavyo. Kwanza, nampongeza kwa jinsi ambavyo ameeleza. Inawezekana kweli labda maeneo mengine majibu tuliyoyatoa hayajafikia, hayajawa katika kile kiwango alichokusudia, lakini muahidi tu kwamba mimi nitapata nafasi ya kwenda kutembelea katika eneo hilo ili niende kutembelea kijiji hadi kijiji na kitongoji hadi kitongoji kusudi tuweze kubaini kama kweli kuna mapungufu ya namna hiyo. Kuhusu kuwagawia maeneo ya hifadhi, naomba nimshauri Mheshimiwa mbunge kwamba kwanza utaratibu wa kugawa hifadhi kwa sasa hivi jinsi ulivyo, kwa kweli kuna kazi kubwa sana, lakini kama pale ikionekana kweli wananchi wa jimbo husika wana matatizo ya ardhi na hawana mahali pa kulima, hawana mahali pa kufugia mifugo yao na mambo mengine, basi namwagiza mkurugenzi wa halmashauri aangalie, afanye mchakato na awasiliane na Wizara ya Maliasili na Utalii ili tuangalie katika yale maeneo ambayo yanahifadhiwa chini ya serikali za vijiji kama yanaweza akamegwa na wananchi wakaweza kupatiwa hilo eneo. Swala la pili, kuhusu kuondoa vigingi. Kuhusu kuondoa vigingi pale ambapo itaonekana kuna makosa, mimi nadhani tuko tayari kabisa. Pale ambapo itaonekana vigingi vimewekwa katika maeneo ambayo sio sahihi, tuko tayari kabisa kwamba tutaviondoa na tutaviweka katika maeneo ambayo yanastahili pale ambapo mipaka kisheria inatakiwa kuwekwa. Najua kuna matatizo hayo nchi nzima, na ndio maana tuliahidi mbele ya bunge hili tutakwenda kila eneo kuhakikisha kwamba vigingi vinawekwa katika maeneo yale yanayotakiwa.